Wa Ayoma TV, kama ambavyo unaona, hiyo ni mandhari ya uwanja wa Sokoine, nje ya uwanja wa Sokoine mapema kabisa kuelekea mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unategemewa kuja kuwa na ushindani kutokana na aina timu zote mbili kuwa na uhitaji wa matokeo, Mbeya City wakiwa nafasi ya sita kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC, lakini pia Simba nao hawatakuwa nyuma kwa sababu ndio mabingwa mapinduzi ambao wamekwisha kutoa kombe hilo kwa mwaka 2022. Kwa hiyo tegemea kwa mchezo ambao utakuja kuwa na ushindani mkubwa. Mandhari ya nje ya uwanja kama ambavyo unaona, moja kati ya uwanja ambao una kijani kibichi. Hiyo ndio Mbeya. Mbeya, kama hujawahi kufika Mbeya basi mandhari ya uwanja wa Sokoine ndio kama ambavyo unaona. Nikwambie tu mtazamaji wa Ayoma TV usikose kusubscribe channel ya YouTube kama Ayoma Media pamoja na kufollow kwenye Instagram Ayoma TV, Ayoma_TV, lakini pia FB unatumia Ayoma TV online ili kupata kile ambacho kinatoka kutoka Ayoma Media. Hiyo ni mandhari ya jiji la Mbeya karibu na uwanja wa Sokoine. Kama hujawahi kufika mtazamaji, basi leo nakuonesha nje ya uwanja wa Sokoine hapa Mbeya. Kijani kibichi, The Green City. Hiyo ndio The Green City, mji wa kijani ni Mbeya, Tanzania. Ndio mambo vipi?
Safi.
Una mapema sana upo uwanja wa Sokoine.
Tumewahi, si unajua foleni mjini. Ndio hivi yani.
Tegemea nini leo dhidi ya Mbeya City?
Ni ushindi tu. Ushindi kama kawa, Simba tunafahamu mnyama.
Simba nakupa jeuri.
Sana.
Nini nakupa jeuri hicho?
Si unajua wachezaji, kuna wachezaji pale chipukiza kina Sako nani?
Chama yupo ndani.
Kama kawa.
Tegemea nini leo? Chama ndani.
Ushindi mkubwa tu, goli 3 kuendelea mbele.
Endelea mbele.
Ndio.
Okay. Unampa salamu gani mtani?
Atatuseme tu. Atatuseme.
Coastal Union ile umeona pia jana na Coastal Union.
Wale basi ilikuwa mchezo, walicheza, walijitahidi kucheza lakini tunajua matokeo.
Kwa upande wao.
Walishindwa tu yani kulimudu game.
Unaonaje mbio za ubingwa? Ubingwa unaenda wapi safari hii?
Kama kawa Msimbazi.
Mara ya tano.
Kama kawa.
Yanga atoki.
Atoki. Atoki.
Okay, sawa, umetisha mkuu. Habari yako bro?
Fresh fresh.
Unaona mapema sana uwanja wa Sokoine.
Simba ni nguvu moja, Simba nguvu moja kwa sababu kuja jana tulikuwa kunyalisha nguvu, tuwe kitu kimoja kwa sababu ya jambo letu hapa Mbeya. Ndio.
Jambo gani ndio kulifuata Mbeya?
Ni pointi tatu muhimu. Ni pointi tatu muhimu.
Mbeya sasa kutishi.
Hata kidogo ntishi. Haintishi na tutajua pia goli mbili tu kwa sababu ya dogo zetu.
Kama za mtani zimpiga Coast.
Mtani basi alimpiga tupiga kwa sababu tu basi Coast na nini basi tu basi nao.
Kwa Simba yako inakupa jeuri.
Inanipa jeuri 100% kwa sababu msimu huu ni msimu wetu, wenzetu tumepo mbele, tunajua basikeli ya mabua, yetu ya jambo yetu. Kidogo tu yani huu mwezi wetu kwenda kileleni. Hizi mechi tatu hizi Simba enda kileleni. Na mwisho wa msimu mabingwa. Ndio.
Kwa baada ya mechi tatu Simba yupo kileleni.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Kwa tuzungumzie mechi mbili zijazo Simba yupo kileleni.
Yupo kileleni, ndio wenzetu ile basikeli ya mabua imeweza kuvunjika vunjika na mnyama anaweza kuwaka moto. Enda kileleni.
Basikeli gani anabua hiyo?
Wapenda Yanga.
Wapenda Yanga?
Ndio.
Wapenda basikeli gani wewe?
Mimi basikeli ya nani ya pedal ya chuma.
Kwa mwendo tu.
Mwendo tu kuzungusha tu.
Hakutishi mtani?
Hata kidogo ntishi.
Hakutishi?
Hata kidogo.
Umeanza kuchukua kombe la Mapinduzi na huku tegemea kombe gani unaondoka nayo kwa msimu huu tena?
Tunaanza Mapinduzi, tunakuja ligi kuu, tunachukua DFA.
Komba zote.
Zote zile Msimbazi.
Kwa mtani unamwachia ngao jamii tu.
Ngao jamii tumwachie tu ili naye mashabiki wasichoke. Ndio.
Bwana umetisha sana mkuu.
Pamoja.
Bwana tupo na mashabiki wengine hapa wa Simba. Habari yako brother, tunakuja hapa. Habari yako brother.
Salama.
Naona mapema sana upo uwanja wa Sokoine bwana.
Mapema hiyo.
Simba yako inakupa jeuri.
Sana sana sana.
Kuja kushuhudia.
Sana.
Umuone Chama.
Chama Sako wote wote.
Sako. Tegemea nini leo?
Leo ushindi.
Ushindi tu.
Simba inanipa jeuri kwanza moja.
Mpira unaocheza sasa hizi safi kabisa tu, yani sema yani tupo vizuri.
Mmeanza kufungua kwa akaunti ya Kombe la Mapinduzi. Mnategemea kombe gani lingine linakuja kwa msimu huu tena?
La ligi kuu hapa tunalibeba nalo.